Huku siku ya uchaguzi ikibisha hodi na wapenzi wa soka kusubiri mwamko mpya, macho yote sasa yanaangazia bodi ya uchaguzi ya shirikisho la soka humu nchini iliyotwikwa jukumu la kuendesha shughuli hiyo. Wajumbe 77 watapiga kura kuwachagua maafisa 10 wanaojumuisha kinara, naibu wake na maafisa wanane wa kamati kuu kutoka matawi manane ya shirikisho hilo chini ya usimamizi wa mwakilishi wa shirikisho la soka duniani Primo Carvaro. Mchanganuzi wa soka Patrick Korir amesema wakati umewadia wa kuwachagua maafisa walio na uadilifu na tajriba watakaoliongoza shirikisho hilo.
We know that Nyamweya has been there to defend his seat. He's been a bit lost of in recent days. We're not sure if he's confident enough to be re-elected. Some people are putting a lot of work, putting a lot of resources to be seeking the position tomorrow. So if one steps out, depending on who that is, he could or may not have an influence in the results at all.
Aidha, Korir amesema wawaniaji kiti cha uwenyekiti wanapaswa kupigwa kura kwa misingi na rekodi zao katika usimamizi wa soka, huku akidokeza kuwa Kenya imeshuka katika msimamo wa shirikisho la soka duniani na kushindwa kufuzu kwa mashindano mbalimbali yakiwamo yale ya mataifa bingwa barani Afrika katika kipindi cha miaka kadhaa iliyopita. Hivyo basi ipo haja ya kufanya uamuzi wa hekima. Shirikisho la soka la Kenya limeshuhudia viongozi wengi wakishikilia mamlaka ambao ni pamoja na aliyekuwa mwanasiasa mahiri Kenneth Matiba, Clement Gachanja, Job Omino, Peter Kenneth, Maina Kariuki, Alfred Sambu na kinara wa sasa Sam Nyamweya anayewania kuhifadhi kiti hicho. Wawaniaji watano, mwenyekiti wa Gor Mahia aliye pia mwenyekiti wa kampuni inayosimamia ligi kuu ya soka humu nchini Ambrose Rachier, Sam Nyamweya, Nick Mwendwa, Sami Sholei na Sami Aina wanawania wadhifa huo baada ya kung'atuka kwa Gor Semilango. Karanja David, Darubini Michezo.